Jamani, nimetalala lakini kuna kitu kinanikuia katika kichwa. Sina besoin ya filtre, sina besoin ya mwangaza ya maana usikie. Sai ni mimi nawaza saa 4 ya usiku. Kuna kitu nimeona nikalala nacho ndakuwa mtu nimekosea. Unajua, nikusaidie na hii kitu. Futa kila namba, futa kila numéro yenye ayo peke wenjo unaiandikiaka. Futa kila namba yenye hata ukuwe mu urgence yaye haiwezi kakusaidia na kitu. Kukuwa mu urgence si kusema mpaka pesa. Kukuwa mu urgence si kusema mpaka ukuwe magonjwa. Kukuwa mu urgence ni wakati unajikuta umepata kope ya urgence na unayua mwenye anawezi kusaidia kwa ile kope ni mtu fulani. Me unampigia anakubude na hata kusaidia na kitu chochote. Futa numéro za vile. Futa namba yenye kama hauyaiandikia haya kuandikia. Futa namba yenye kama wewe peke hauyaipigia haiya kupigiaka. Futa namba ya kukuletea mastress mukichwa. Futa namba yenye yo peke iko pale juu tu ya kukucheka, inakuulizaka e bwana ukwa e bwana, juu ijue état de santé yako na état d'évolution yako ya vie, juu iendelee kushukuru na iendelee kusema aani ngali kupawa. Futa numéro za vile. Futa namba zenye zinakukosesha amani kila siku usiku na mchana. Numéro yenye haina nafasi katika moyo wako haiwezi kukujenga. Numéro yenye we peke njo mwenye unaonekanaka kama we njo unajipendekezaka. Futa namba za vile. Saa hizi ni usiku, mie nenda lala, lakini kitu kimenikuia mkichwa. Mimi nasema niongee na mashabiki zangu, niongee na wenye wananifuata, na mbarikiwe na mlale na Yesu.